Wanasema upendo wa kweli hauchagui muda, mahali wala hali ya mtu. Na wakati mwingine hauji kwa mbwembwe, unakuja kimya kimya, lakini unabadilisha maisha yote. Hii ni hadithi ya Brian na Faith, hadithi ya mapenzi yaliyopigana vita kati ya wazazi, jamii na maisha yenyewe. Karibu mpendwa mtazamaji wa Heaven TV katika simulizi nzuri kabisa, simulizi ya mapenzi ambayo kwa namna moja ama nyingine itakufanya uweze kuburudika, kuelimika, kufarijika na kuhakikisha basi unaweza kufurahia hadithi hii, mapenzi kati ya mbingu. Mimi ni Kiliwan. Ilikuwa ni jioni yenye upepo mwanana mjini Mwanza. Brian, kijana mwenye umri wa miaka 25, alikuwa kazini kama kawaida, dereva bodaboda anayejituma. Wateja wake wengi walimpenda kwa ucheshi na heshima. Siku hiyo alisimama kituoni akiwa anangoja mteja. Ghafla akasikia sauti nyororo nyuma yake. "Samahani kaka, unaweza kunipeleka Nyamagana Hospital? Nimechelewa kidogo." "Ndiyo, karibu dada, hata mimi nipo njia hiyo hiyo." Safari ilianza. Faith akiwa amekaa nyuma, Brian akiendesha kwa umakini. Walisafiri kimya kimya kwa dakika kadhaa, lakini mara ghafla Faith akacheka kidogo baada ya boda kupita kwenye mashimo. "Aisee, mashimo haya yatatufanya turuke kama ndege." "Ndiyo bwana, haya ndiyo maisha ya Mwanza. Mashimo ni sehemu ya safari." Kuanzia hapo walipata urafiki wa haraka. Safari moja ikazaa namba za simu na mazungumzo yakaanza. Yalikuwa mazungumzo mafupi lakini yenye joto la hisia zisizoelezeka. Wiki zikapita na kila jioni Brian angepita chuoni kwa Faith mara tu baada ya kazi. Alikuwa anampeleka nyumbani bila malipo. Na kwao haikuwa tena safari ya boda, ilikuwa safari ya moyo. Waliwaza, wakacheka, wakashirikiana ndoto zao. Faith alihisi usalama mikononi mwa Brian na Brian alihisi thamani moyoni mwa Faith. Siku moja Brian aliamua kumpeleka Faith kwa wazazi wake. Alitaka mama yake Rehema amjue binti aliyemchagua moyo wake. Kwa furaha Brian alimwambia, "Mama, huyu ndiye Faith niliyekuwa nakwambia, mtu mwema, mpole na mwenye heshima." Mama Rehema kwa mashaka akasema, "Huyu ndiye? Lakini Brian, huyu anaonekana kama wa mjini sana. Angalia mavazi yake. Hivi ataweza kweli kuishi maisha ya nyumbani?" Brian kwa upole alimwambia mama yake, "Mama, sio mavazi yanayoamua utu wa mtu. Mwangalie moyo wake. Ana upendo wa kweli, mama." Mama Rehema alimtazama Faith kwa macho ya shaka, na Faith kwa unyenyekevu akainama kidogo, akasema, "Asante mama kwa kunipokea. Najua si rahisi, lakini nina nia njema kwa Brian." Lakini Mama Rehema hakutabasamu. Alinyamaza akaingia ndani. Brian alibaki akijikuna kichwa huku Faith akipunguza machozi. Labda nikosea kuja leo. Brian kwa upendo, "Usiseme hivyo Faith. Kama ni mapenzi ya kweli tutapitia haya yote pamoja. Nitakutetea hadi wakuelewe."
Maneno hayo yalimgusa Faidhi, alitabasamu kwa uchungu, akasema kwa sauti ndogo, "Ninaamini wewe ni Brian." Mvua ilianza kunyesha walipokuwa njiani kurudi nyumbani. Brian akamfunika Faidhi kwa koti lake akiwa hana hofu ya kunyeshewa. Kwao hiyo mvua haikuwa adhabu, ilikuwa baraka ya mwanzo wa safari yao mpya. Wanasema upendo wa kweli haufichi. Lakini je, upendo unaweza kuhimili mitihani ya familia? Je, wazazi wa Brian watamkubali Faidhi? Na je, wazazi wa Faidhi watakubali mwanaboda kuwa mkwe wao? Majibu yote hayo utayapata kwenye episodi ya pili ya simulizi Mapenzi Kati ya Mbingu na Dunia. Mwisho wa episodi ya kwanza. Naam, mtazamaji wa Heaven TV, basi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kupata sehemu ya pili ya simulizi hii, Mapenzi Kati ya Mbingu na Dunia. Mimi ni Kiliwan, tukutane katika sehemu ya pili.